Nimependelea kwa amri yenu na kwa heshima yenu niongee jambo moja tu katika hizo adabu njema alizotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala wa huwa kitmanul asrari. Leo tuzungumze kidogo kuhusiana na fadhila ya kuficha siri. Katika mambo bora aliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni tabia njema ya mwanadamu kuwa msiri. Binadamu asipende kusema yale ya nje mpaka ya ndani na ya ndani yakachangana ya nje. La, mwanadamu awe msikilizaji zaidi kuliko kuwa msemaji. In kana alkalamu bimanzilati alfidda fasukutu bimanzilati aldhahab. Ikiwa kusema daraja yake ni fedha, ndugu Waislamu, kunyamaza daraja yake ni dhahabu. Binadamu kwa ujumla, lakini Muislamu kwa umaalumu wao hawafai kusema sema, na kama itahitajia iwepo tabia ya kusema, usiseme mpaka zile siri zako. Ikiwa zako usiziseme, basi usiseme siri za wenzako. Ukijua siri fulani ni ya mtu, tafadhali min lisanik, ifiche hiyo siri yake. Watukufu Waislamu wenzangu, bila ya kuficha siri, bila tabia hiyo njema, dunia tusingeikuta sisi. Hii dunia imekuwepo mpaka leo kwa sababu ya kuficha siri zetu. Siri zingejulikana kwa hakika, kila mmoja akafahamika kila alichokificha kikawa wazi, tusingekaa hapa msikitini hata dakika moja, hata dakika moja. Pengine mie tu nilokaa mbele yenu, mngejua hizo siri zangu, mngesema tu huyu kijana ndo hivi, kumbe alivyo huyu. Mngeweza pengine kusikia kichefuchefu kunisikiliza. Lakini fadhila ya kukaa hapa mbele yenu watu wakubwa kama nyinyi mnojua kila kitu ni kwa sababu ya kitmanul asrari. Baadhi ya nyumba zimekuwa zimedumu kwa hakika kwenye maisha ya wanandoa ni kwa sababu ya kuficha siri. Siri zingekuwa hazifichwi, ndoa nyingi zingekufa kama sio zote, zingekuwa hapana ndoa hata moja. Sasa nimependa nikumbushe jambo hilo, kitmanul asrari fadhila. Kuficha siri ni fadhila kubwa. Allah anapenda mwanadamu awe anaficha siri. La tatahaddath bikulli ma alimta, usieleze kila ulichokijua, mengine yawache ni siri yako na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Itabidi nianze juu kidogo, nianzie juu kidogo ili niteremke chini. Na kumbukumbu yangu dhaifu, hapa ulimwenguni kila kitu huwa kinaanzia chini kikaenda juu. Kila kazi inaanzia chini ikaenda zake juu, isipokuwa kazi moja tu inabidi watu waanzie juu halafu ende chini, ni kazi ya kuchimba kaburi. Kuchimba kaburi inabidi muanzie juu ili mwende zenu chini, lakini mengine yote tunaanzia chini tukaenda juu. Ujenzi watu wanaanza chini wakaenda juu. Ilmu watu wanaanza chini wakaenda zao juu. Hata umri unaanzia chini ukaenda zake juu. Sasa mimi nataka kuanza juu kueleza fadhila za kuficha siri. Na muanza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu watukufu, mabwana, Allah ana siri zake ambazo hajawahi kumpa kiumbe wake hata mmoja toka imeumbwa dunia ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Mola wetu anazo siri hajamwambia kiumbe wake yoyote, ni siri zake mwenyewe. Hapa huko ninakuanzia nitataja mambo matano ambayo Mola, hayo matano ni miongoni mwa mengi ambayo hajawahi kumwambia yoyote. Ameyakusanya Mola wetu kwenye aya moja tu, yote matano hayo hajui isipokuwa Allah. Yakulu Maulana, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Haya mambo matano istaathara Allahu rabbuna biilmiha, hajawahi kumwambia mtu hata mmoja. Ameficha siri Mwenyezi Mungu, na haya matano ni katika mengi, yako mengi kabisa Allah hajamwambia mtu. Yakulu alhaqu tabaraka wa taala, inna Allaha indahu ilmu saa, Mola peke yake ndo ana ilmu ya kiyama.
Kiyama sisi tunajua na nyinyi wakubwa wangu mnajua, kiyama kitakuwa siku ya Ijumaa kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ni Ijumaa ya mwezi gani? Ni Ijumaa ya mwaka gani? Ndo kiyama kitakapokuja. Imetosha hapo sisi tukome kwamba Ijumaa ndiyo siku ya kiyama. Habari ya mwezi upi na mwaka gani mwenyewe Allah hajawahi kumwambia mtu. Hata Bwana Mtume Muhammad hakuwahi kuambiwa kiyama ni Ijumaa ya mwaka fulani. Habari ya Ijumaa gani ndo Ijumaa ya kiyama, ilmu hiyo mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee yake. Wa yunazzilu al-ghaith. Jambo la pili ni mvua, ilmu la amtari, mvua. Ayuha sada wal qada, mvua itanyesha lini? Itanyesha wapi? Kwa kiwango gani? Na hiyo mvua itadhuru au itanufaisha? Na itadumu kwa muda gani? Ilmu dhalika kullihi biyadillahi subhanahu wa ta'ala, Mola peke yake ndio anajua. Viko vyombo vya kisasa vya kidunia hukaa vikapima, kaambiwa bwana, wiki hii kutakuwa na mvua nyingi, mwakani mvua ita la. Alqaulu alhaqiqi nuzulu al-amtari wa ilmi dhalika biyadillahi subhanahu wa ta'ala, Mola tu ndo ana. Na mara nyingine hivyo vyombo vimetumiwa vikatoa utabiri na hivi, alafu ikaja kinyume chake, kabana mvua itakuja wiki ijayo, likaja jua mpaka likaunguza watu jua, sasa hapana mvua tena. Wa yunazzilu al-ghaith thumma madha wa ya'lamu ma fil arhami. Mas'alatu al-haml, elimu ya mimba. Ayuha al-ikhwa, mimba itaingia tumboni kwa mama lini, siku gani, saa ngapi? Na huo ujauzito ukiingia, min bidayatin, ijulikane huyo mtoto atakuwa ni yupi, wa kike au wa kiume, atakuwaje, mrefu au mfupi katika ukuaji wake, atakuwa mnene au mwembamba, huyo mtoto atazaliwa hai au amekufa, itatimia muda wake katika mimba au atatoka kabla ya muda. Wa ya'lamu ma fil arham, Mola peke yake, hajawahi kumwambia mtu, hajawahi kumwambia mtu habari hizi. Viko vyombo pia vimeletwa vya kisasa, huwa vikachunguza vikatuambia, ndani bwana ni mtoto wa kiume na humu ndani kuna mtoto wa kike. Alaisa kadhalik? Yuko mtoto wa kiume. La, la nuridu dhalik, tunataka hicho chombo kituambie kabla mimba wenyewe haijaingia. Iki chombo kituambie mimba itaingia siku fulani, saa fulani, na ikishaingia mimba mundhu mani. Habari hiyo hakuna anojua, ni siri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siri yake Allah. Thumma madha ikhwan, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, ma tadri nafsun madha taksibu ghada. Hakuna mtu anajua kesho atachuma nini. Kesho, wallahi alazim, kesho utafanya mambo gani ni siri yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kujaribu kupanga ratiba, unazo ratiba mwenye barnamij alhaya, ukasema mie kesho tafungua mahali tijara, sio mimi kesho kutwa takwenda zangu mahali nikaajiriwe nikaanze kufanya kazi, mimi nitasafiri kwenda Uruba, mimi kadha kadha. Mambo hoyo yote uliyosema yote majazi, yote huna hakika nayo. Ma tadri nafsun madha taksibu ghada, kesho utafanya nini hili hulijui kwa hakika, umebahatisha tu, umefanya kufikiri. Atakayefanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lilabdi tafkiru walirabbi tadbiru, alkhalqu yufakkiru wallahu yudabbiru. Mungu ndo mwenye kupanga kesho kutakuwaje. Bali ulama wetu, na huyu ni Ibnul Mundhir rahimahullahu ta'ala, yeye alisema wazi, wacha mbali kuwa kesho utafanya nini, kesho yenyewe hutokutana nayo. Hiyo kesho yenyewe hamtokutana abadan. Wacha mbali kesho utafanyaje, kesho na wewe hamkutani. Ibnul Mundhir rahimahullahu ta'ala anasema hakuna mwanadamu amewahi kukutana na kesho hata mmoja. Si sote hatujawahi kuiona kesho. Ayuha sada, si tulipokuwa jana, jana tulikuwepo alhamdulillah. Jana tumekuwa hai, tumeishi. Siku ya mbele ya jana ni hii ya leo. Tulipokuwa jana, hii leo tulikuwa tunahitaji, tuliita vipi? Ilikuwa kesho, alhamdulillah.
Jana tulipokuwepo, hii leo tuliita kesho. Alhamdulillah wasalna biidhnillah, tumefika. Leo inaitwa kesho, inaitwa leo. Ile kesho yetu imekwenda wapi? Sisi tulikuwa nayo kesho, tunasema kesho. Sasa kesho tumefika, kesho iko wapi? Kesho imekwenda kesho. Na tukifika kesho hatukuti kesho, tutakuta leo. Kesho imekwenda kesho, kesho tu kesho, hakadha ila qiyami saa. Bal alkalam alhaqiq, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzuru nafsum ma qaddamat lighadi. Kwa kauli yake Mwenyezi Mungu, kesho ni siku ya Kiyama. Allah kaiita siku ya Kiyama ndiyo kesho, na hakuna mtu hapa kakutana na siku ya Kiyama. Kwa hivyo kesho ni jambo hatukutani nalo ya akwani, tutakutana na leo. Ikiwa kesho yenyewe hatukutani nayo, basi hatujui tutakayoyafanya, maana kesho ni ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namkumbuka mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Sahihu Muslim amesema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Wa fi riwayatin sahihatin marwiya, alaqilu man la yansa almauta walbila wala yauddu ghadan min ayami hayati. Kwa lugha hii ya Bwana Mtume Muhammad, habari za kutumaini kesho, leo upo una matumaini na kesho, Mtume anasema ni katika watu wasiokuwa na akili, kwa sababu riwaya haitaki kamusi, hakuna kutafuta maajim. Anasema al-aqilu dhiddu al-aqil ghairu al-aqil, mwenye akili. Mwenyezi Mungu atupe akili inshallah. Mwenye akili man ni yule mtu ambaye la yansa al-mauta walbila, hasahau kifo. Mtu mwenye akili, ndugu Waislamu, hasahau kufa, walbila, na kuchakaa na kuoza kule kaburini akawa si kitu, hayasahau hayo. Thumma madha, wala yauddu ghadan min ayami hayatihi. Mwenye akili hahisabii kesho ni siku za uhai wake, yeye siku yake ni leo. Mwenye akili siku yake ni leo. Kama anataka kufanya kheri, mwenye akili anafanya lini? Anafanya leo. Kama anataka mtu ilmu, aisome ilmu lini? Aisome leo. Kama anataka mtu kutendea kheri wazazi wake, kheri hiyo aifanye lini? Aifanye leo. Kama anataka kuacha maasia, ayawache lini? Leo. Mwenye akili kesho sio yake, siku yake ni leo. Al-Hasan al-Basri alipoalikwa kwenye mahakama ya Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi, na lengo lake ni kwenda kuuawa, Hajjaji kamwita akamuue. Alipoingia Hasan al-Basri kwenye mlango ule wa mahakama, mara Hajjaji amenyanyuka, ihtiraman liqadhi al-Basra, kanyenyuka, lengo ni kumuua. Halafu kamkaribisha kwa heshima, marhaban biqadhi al-Basra makanak, amemkaribisha karibu na kiti chake pale. Watu wote wameshangaa, dhamiri ya kumwita ni kumuua, sasa mbona anaheshimiwa? Amekaa pale pembeni, kisha kaanza kumuuliza mas'alatul fiqh, madha takulu fi mas'alati kadha, ma ra'yuka fi kadha, madha tara fi kadha. Anamuuliza fiqh na Al-Qadhi al-Basri anajibu mas'ala yale. Baadaye kamuuliza, atadri limadha da'autuka huna, mimi nimekualika, unajua nilichokuitia hapa? Al-Hasan al-Basri kamwambia, mal mas'ulu bi'a'lam bil jawabi min as-sa'il, wewe kwa kuwa ndo umeniita unajua ulichoniitia. Allahu a'lam, utaniambia umeniitia nini? Amemwambia, laqad da'autuka huna litusharikani fi ta'am, nilichokuitia hapa nataka tule pamoja. Lengo la kukuita hapa, uridu an tusharikani fi ta'am, nataka tule. Lengo lake ni kumuua. Qala Qadhi wa Basra akamwambia, laqad da'ani al-yawma man huwa khairun lak, leo nina mwaliko mimi kutoka mahala bora kuliko kwako. Amenialika mimi aliye bora kukushinda. Faghadhiba al-Hajjaj, akachukia yule bwana, kana jabbaran, amekasirika. Akamwambia, atadri man ana atajitari alayya bimithli hadha, unanijibu hivi, unanijua mimi? Akamwambia nakujua, lakini da'ani al-yawma man huwa khairun lak.
Qala al-Hajjaj man huwa khairun minni, alokuwa bora kunishinda mimi ndo nani? Akamwambia lakad daani Allah, leo kanialika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lima wa kaif, kakuwa wewe na Mungu mnaalikana? Mnaalikanaje wewe na Mwenyezi Mungu? Akamwambia lakad asbahtu saiman, laqad asbahtu saima, mimi leo nimefunga, leo nimefunga. Laqad asbahtu saima, leo nina saumu mwenzako. Bas wasaumu da'watun min Allah wat'amu huna da'watun minka, chakula cha hapa ni mwaliko wako, lakini saumu ni mwaliko wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Allah kanialika, nimefunga mimi. Hajjaj na ule ujabari wake wote anajua fiqhi, akamwambia aftir innahu saumu nafli, ni saumu ya sunna, unaweza kufutari, utafunga kesho, fatatasumu ghadan. Qala al-Hasan al-Basri thakilatka ummuk hal nadharta ila lawhi al-mahfudh wa ra'aita anna umri sa'ishu ila ghadi. Una akili unaniambia nifungue leo nifunge kesho? Alokuambia mimi nitafika kesho ndo nani? Mimi siwezi kufungua, nafunga leo. Inni la uakhiru amali ila ghad lianna ghadan yawmul ajizin, mimi mambo yangu siyaahirishi mpaka kesho, kwa sababu kesho ni siku ya watu walioshindwa. Walioshindwa wote siku yao ni kesho, waliofaulu wote siku yao ni leo. Mimi nafunga leo na wala si kesho. Mabwana watukufu, hakuna mtu anajua kesho atafanya nini. Hii ni siri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siri ya tano, wala tadri nafsun ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Waislamu wenzangu, hakuna mtu anojua atafia mahala gani. Hakuna mtu hata mmoja anofahamu atakufa wapi. Hivi ikitokea habari ya hakika ukathibitishiwa, bwana, siku ya kifo chako utakufa mahala panaitwa Nizwa, au utafia Finga, utafia pale. Siku ya kufa lazima ukafe Finga. Kwa akili ya kibinadamu utasema basi mimi nitakwenda Finga kufanya nini? Sendi hasa hata huko Nizwa, kwani kuna jambo gani hasa mpaka nde zangu Nizwa? Sendi kamwe. Wallahi alazim, siku ikifika kwa miguu yako utakwenda Nizwa ukafe, kwa sababu ndio ulikopangiwa. Likulli mri'in lahu khutwa la budda lahu mashaha wa man qudrat lahu albaniyatu fi ardin falaysa yamutu fi ardin siwaha. Kila mmoja kapangiwa njia za kupita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alopangiwa kufa nchi fulani hatokwenda kufia mahala pengine, atakufa hapo alipofia, naye hajui atafia wapi. Haya matano haya ni miongoni mwa siri nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo hajawahi kumwambia mtu hata mmoja. Nimetoka huko juu, nataka nishuke hapa chini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anaitwa Nabiyul Asrar, ni mtume wa siri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nazo siri, hajamwambia mtu yoyote, ambazo aliona sasa hizi siri bora nimwambie mwanadamu na awe msiri wangu. Alimchagua sahaba wake mtukufu, sahaba mtukufu anaitwa sahibu sirri nubuwa, Hudhafa ibn al-Yamani radhiyallahu ta'ala anhu arda, ikawa ndiyo benki ya siri za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jamaa walimuuliza Hudhafa, falima ikhtaraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikatmi asrari, we bwana mwenzetu, imekuwaje mpaka mtume kakuchagua ufiche siri zake? Kwa nini wengine hawakuchaguliwa ila ni wewe? Qala Hudhafa ibn al-Yamani, ikhtarani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liilmihi annani idha sami'tu shay'an minhu ansahu fil hali. Mtume amenijua mimi, pale akinipa siri yake naisahau hapa. Mimi akinipa siri yake mtume siweki tena, mnaisahau. Nitaikumbuka siku akihitaji mwenyewe, lakini pale nakuwa sina tena. Kwa hiyo kaniuliza siri ya mtume sijui siri. Kumbe mtume ana siri zake sallallahu alayhi wasallam. Mwanadamu kuwa msiri ni kukifuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu kuwa na siri ni kumfuata Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Hudhaifa ibn al-Yamani aliisoma aya pamoja na masahaba wengi inawahusu wanafiki. Allah kamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, upo msikiti ulijengwa unaitwa Masjid Dhirar pale Madina, na unajua mahali ulipokuwepo, unapajua. Halafu Mtume akaambiwa la takum fihi abada, usisimame ndani ya msikiti huo hata siku moja. Na kuhusiana na hawa wanafiki, la tusalli ala ahadin minhum mata abada wala takum ala qabri, usimswalie katika wanafiki hata mmoja, na wala usisimame kwenye kabri yake kuomba dua. Amekatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwataja Mtume, hakuwataja Mola kwa majina, lakini Mtume aliwajua ni nani na nani wanafiki. Aliwajua Mtume sallallahu alaihi wasallam lile gurupu la wanafiki. Baadaye Bwana Mtume amekufa, imekuja aya sigha yake la tusalli ala ahadin minhum. Hadha dhamir yahtaju ila musharu ilayhi, dhamiri nataka marji'u dhamir, lazima tuwe na mahala pa kurudi. Usimsalie katika wao yoyote. Hawa wao nani? Lazima wajulikane. Mtume hakuwataja, Mungu hakumtajia mtu yoyote, au wanafiki wenyewe. Alipofariki Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, imepita khilafa ya Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu warda, wakati wa Umar radhiyallahu anhu, ambaye huyu Umar anatimiza sifa za kuwa mtume lau kama utume ungekuwa unaendelea. Mtume anasema lau kana nabiyun ba'di lakana Umar. Mtume anamuona Umar ana qualify kuwa mtume. Ingekuwa kuna mtume baada ya Mtume Muhammad, mtume wetu ingekuwa Umar. Kwenye khilafa yake ambayo amekaa miaka 10 na miezi 6 na siku 3, Umar walla al-khilafa, tawalla al-khilafa ala mada 10 sanawatin wa 6 ashhurin wa 3 ayyam. Amekaa katika khilafa. Kazi yake kubwa ni kumsumbua Hudhaifa ibn al-Yamani. Bwana Mtume kaambiwa asiwasalie wanafiki wala asisimame kwenye kabri yao. Naomba tafadhali niambie, mimi ni katika hao? Wewe ndo msiri wake, wewe ni msiri wa Mtume, nitajie kama na mimi Umar. Huku analia, ya waili inna yadi hadhihi la taqwa ala nari dunya fa kaifa binari al-akhirah allati waquduha an-nas wal hijara. E Umar, ole wangu mimi, mkono wangu hauwezi kustahamili moto huu wa duniani, siwezi moto wa duniani, nitastahamili vipi moto wa akhira? Na wanafiki ndo walioahidiwa moto wa chini, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Na kuomba nitajie kama mimi nimo. Hudhaifa ibn al-Yamani kamwambia, mimi sikutajii, sikutajii. Lam akun liufshia sirra rasulillahi sallallahu. Mtume angetaka ujue angekutajia mwenye, mimi sikutajii, mimi nakaa kimya. Basi niambie basi angalau alama za hao wanafiki zipi? Asema akashasema Mtume mwenyewe, alamatul munafiki thalatha, idha kadhab, idha takallama kadhaba, idha hadatha kadhaba, idha akhlafa khana, wa idha wa'ada akhlafa. Zimetajwa na mwenyewe alama za wanafiki, unazijua, jichunge mwenyewe, kama umo utoke. Mimi sikutajii. Amekataa Hudhaifa kumtajia. Siku moja kilio cha Umar kimekuwa kikubwa sana. Hudhaifa akamwambia, mimi sikutajii swafu ya wanafiki, lakini we haumo kwenye ile orodha ya wanafiki, wewe humo, ila kina nani sikutajii. Akamwambia, je, kwenye magavana wangu hawa niliowapa nafasi za ugavana kwenye majimbo huko, yuko yoyote? Akamwambia, sikutajii, lakini yuko mmoja kwenye magavana wako, kuna mmoja yumo kwenye orodha hiyo, ila sikutajii ni nani. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku hiyo kenda wafukuza magavana wote kazi, kwa sababu hamjui ni yupi. Nyote hamna kazi kuanzia leo, wameuzuliwa. Bwana Mtume kafa ana siri zake, hamwambii mtu, na alizokuwa lazima aseme anampa Hudhaifa peke yake, hamwambii mwingine, sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Natoka kwa Bwana Mtume, nashuka hapa chini, nakuja kwa masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Namchukua sahaba mmoja mtukufu anaitwa Muadh ibn Jabal.
Radhiyallahu ta'ala. Kama mnavyojua, Sayyidina Muadh alitumwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi kwenda zake Yemen, akamwambia kawe gavana wake kule Yemen. Muadh amekwenda kufanya kazi kule Yemen, ya ukapewa kazi na Mtume mwenyewe, na Mtume kampeleka Yemen baada ya kumwambia ya ghulamu inni la uhibbuk, we kijana, mimi nakupenda sana, nenda kafanye kazi kule Yemen. Kule Yemen ameyakuta mambo kule Yemen magumu kidogo. Tarikhi inasema aliwakuta watu kule Yemen hawakufahamu nahyullahi subhanahu wa ta'ala wa nahyu rasulihi fi sha'ni itiyani zawjati fi adbarihinna. Yemen kulikuwa na watu hawajamuelewa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hawakumuelewa vizuri bwana, ni Waislamu yamtikuna shahadatain, lakini hawakufahamu lile katazo la Allah subhanahu wa ta'ala kuwaendea wanawake mahali palipokatazwa, hawakufahamu. Akafanya kazi ya kuwakataza, akaandika orodha ya aliyowajua. Mtume yuko hai bado. Alipotoka Yaman, yani Jumhuria Yamaniyati Shakika, amerudi zake Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa hunak, akaanza kumweleza habari ya watu wa Yemen kuhusu nahia hii. Kamtaja mtu wa kwanza, wa pili, akaambia mahlan, usinitajie mtu wa tatu, baki kuwa ni siri yako, usimwambie mtu yeyote. Jamaa walikuwa kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatoka na Muadh, anambia tueleze sisi tunakwenda Yemen sabahan masaa, tunasafiri, tunataka tuwajue. Sema la, mimi siwezi kumwambia mtu. Mtume katosheka na wawili, baada ya Mtume simtaji mwingine, na nyie siwaambieni. Siri ile imefichwa. Kitmanul asrari fadila. Ndugu Waislamu, serikali za dunia hii, hukumati, kule kwetu Tanzania, wakichaguliwa maofisa wa juu wa serikali kuanzia mawaziri kina nani, huwa wanaapa, wanakula kiapo wenyewe, wanasema yahlifuna billah, wanashika msahafu, wenye dini nyingine hushika vitabu vao, halafu wakaapa na maneno mengi. Ninopataka mimi huwa wanasema naapa kwamba sitotoa siri za serikali. Wengine wakasema kamwe sitotoa siri za baraza la mawaziri. Haya maneno maana yake kumbe na serikali na siri zake. Kila serikali duniani ina siri zake ambazo raia hamzijui wala hamtoambiwa. Sijui huko Oman, hadakumullahu wa hadana, kule kwetu kuna siri za hukuma raia hawaruhusiwi kuzijua abadan. Ala, kumbe na serikali ina siri zake. Tumetoka kwa Mungu, anazo siri zake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyul asrar, sahaba hakadha. Halafu kumbe mpaka serikali zetu wana siri zao ambazo pengine zingejulikana amani ingeharibika, mambo yasingekwenda sawa. Kwa hivyo siri zile hufichwa na kuja majumbani. Kitmanul asrari fadila. Mimi najua huu majumbani ziko baadhi ya siri anajua yule mkuu wa familia peke, yule baba tu. Yani mimi pale kwangu ninazo siri nazijua, hata mke wangu sijamwambia. Ukirejea kwa mtu mkubwa sana anaitwa Umar ibn Abdul Aziz, aliwahi kusema Ibn Adam, Ibn Adama tadhakkar ithnaini, tadhakkar ithnaini wansa ithnaini wala ta'man ala ithnaini. Ewe mwanadamu, yakumbuke mambo mawili dauman wa abada. Hayo yakumbuke mambo mawili, mawili yasahau kabisa, yasahau kabisa, na mambo mawili usiyaamini hata kidogo. Yepi ya kukumbukwa? Tadhakkarillaha wa tadhakkaril maut. Muda wote mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muda wote kikumbuke kifo. Hivi vitu viwili vikumbuke, ukiamka, ukitembea, ukikaa, mkumbuke Allah na mamlaka yake, na ukumbuke mauti. Yasahau mambo mawili, insa ihsanaka ila nnas wansa isaata nnasi ilaika. Yasahau mema yako ulioyafanyia watu. Mema yote ambayo umewafanyia watu yafute kwenye kumbukumbu zako.
Yaacha Mwenyezi Mungu kayaandika, Mola kayaandika, utayakuta huko. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kwenye pepo ya Firdausi juu, maktubun ala babil Firdaus, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Ukifanya kheri kwa watu usipende kuzirekodi ikawa unazikumbuka. Shetani atakuchezea, atakuja kukwambia basi we umemjengea nyumba fulani, umemsomesha fulani, umemsaidia fulani, umemtoa gerezani. Sasa bilisi atakwambia umefanya mengi sana, sasa pumzika, imetosha tena. Hali ya kuwa maskini mkubwa wa thawabu, wewe mpaka leo hujakusanya bidhaa ya kutosha kukutia peponi hadi wakati kama huu. A anta afdalu inda Allahi ta'ala min Abi Bakr Siddiq, umempita Sayyidina Abubakar Siddiq. Zimetoka salamu mbinguni kutoka kwa Allah kuletwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amekuja nazo Jibril. Nazala Jibrilu min fawqi sab'i samawati faqala li rasulillah ya rasulallah rabbuka yukri'uka salama wa yakhussuka bitahiyya wal ikram wa yaqulu laka balligh sahibaka Aba Bakr min rabbih salam wa qul lahu Allahu radhin anhu. Salamu kutoka kwa Allah makhsus. Jibril anamwambia Bwana Mtume, wewe Bwana Mtume peleka salamu kwa Abu Bakar, zinatoka kwa Mungu. Yani Allah anamsalimia Abu Bakar Siddiq, anasalimiwa. Halafu anakwambia Mwenyezi Mungu amekuridhia. Anta radhin anillah, na wewe umemridhia Mungu. Qala Siddiq subhanallah, kaifa la ardha anillahi wa ana atamanna ridahu walladhi ba'atha Muhammadan bilhaqqi nabiyya ana la amanu makra Allahi walau kanat ihda qadamayya fil janna. Nisiridhike na radhi za Mungu kweli? Mimi natamani radhi za Mungu muda wote, nazitamani radhi za Mola wangu muda wote. Leo nisiridhike kaniridhia? Mimi siamini makri, vituko vya Mwenyezi Mungu siviamini, sijihisi niko salama hata kama tayari mguu wangu mmoja umekwisha ingia peponi. Nimeambiwa ingia peponi, mguu mmoja tayari peponi, mwingine bado. Siamini Allah anaweza akauvuta huu mmoja nikatolewa nje, siamini. Sie tuna thawabu gani imetosha kuliko watu wakubwa kama hao? Innahum rijalun arafu llaha faahabbuhu wa ahabbuhu faarafuhu. Watu waku ma talat shams wala gharabat ala rajulin afdala ba'da an-nabiyina min Abi Bakr as-Siddiq. Abu Bakari mtu mkubwa sana, anasema hata kama mguu mmoja umeingia peponi haamini ule uliobaki nje kama yuko salama. Bilisi atakwambia umefanya sana, imetosha, umeshawasaidia wengi, imetosha. Acha kukumbuka, yasahau mema uliowafanyia watu. Mwache Mwenyezi Mungu kayaandika, na wallahi utayakuta, sio na wasiwasi. La pili, wansa isaata nasi ilaik. Ndugu Muislamu, sahau mabaya wanaokufanyia watu. Ukifanyiwa mabaya yasahau. Ukipenda kurekodi mabaya unayofanyiwa na watu, utaichukia hii dunia. Dunia kwako itakuwa si mahala pa raha pa kuishi. Hasa asili yetu hii, zama zetu hizi, tarajia kufanyiwa mabaya mengi zaidi kuliko kufanyiwa mema. Al-adhan, tamam. Isaata nasi ilaik, yasahau mabaya ambayo watu wanakufanyia. Ukirekodi na ukatunza kumbukumbu ya mabaya ya watu dhidi yako, utauchukia ulimwengu. Na ulimwengu wa sasa mabaya utayaona mengi kuliko yale mazuri. Kuna mtu atakusema vibaya, utaweka kumbukumbu yake. Kuna mtu atakudhulumu, utaweka kumbukumbu yake. Kuna mtu atakupita barabarani hakukusalimia, utaweka kumbu. Sasa moyo utajaa mabaya, kuna siku dunia hii utaichukia. Ukifanyiwa mabaya na mtu, fanya moja kati ya mambo matatu. La kwanza, ikiwa unaweza, nenda kamwambie, walakin billati hiya ahsan. Tafuta swigha nzuri, maneno mazuri, nenda kazungumze naye ili mkizungumza yapate kumalizika. Ikiwa hili la kumwambia huliwezi, fanya jambo la pili, muombee dua. Muombee dua Mwenyezi Mungu, huyu bwana kanifanyia. Ndio sera ya Mtume Muhammad. Bwana Mtume alikuwa na tabia ya kuwaombea dua wanaomfanyia mabaya. Subhanallah.
Wanaomkosea badala ya kuwalipa ubaya alikuwa anawaombea dua. Sote tunajua kadhia ya Taif ambako alipigwa na Mtume mawe. Basi kama huwezi kumwambia alokukosea, muombee dua. Huwezi kumwambia muombea dua. Na upande wa dua sio kutokuweza, hutaki kumwombea dua, basi nyamaza na lile jambo lifute lisiendelee. Usisahau aliyekosea leo, wewe ni mkosefu mtarajiwa wa kesho. Anayekukosea leo, wewe utakosea kesho. Sasa samehe la leo na wewe utasamehewa kesho. Kama tadinu tudanu wa bilkaili alladhi takilu bihi ala nnasi sayukalu bihi alaika. Ikhwani, kumbuka kifo na ukumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahau mema yako kwa watu uliowafanyia, wacha Mwenyezi Mungu ameandika na utayakuta. Usahau mabaya unaofanyiwa wewe, Mwenyezi Mungu atakulipia insha Allahu Ta'ala.